Umeifika kiwango ukasikia mbingu imefunguka? What did you experience? What made you understand the heavens were open? Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes when the heavens are opened, some people may not even understand you. The family members, the friends, and also people who are very close to you. Can we start with Ezekiel 1:1? Ezekiel chapter 1, verse 1. Because the entire this week, we shall be talking about an open heaven. Somebody say amen. We shall be speaking about an open heaven. What happens wakati mbingu yako inafunguka? What happens wakati mbingu inafunguka? Leo nitaongea mambo mawili matatu na Mungu atanisaidia ndio mkaweze kufahamu na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema the carnal mind is enmity to the things of the spirit. Mawazo ya mwili sana yanakuwa na utofauti mkubwa sana, ama yanakuwa na uadui mkubwa sana na mawazo ya kiroho. Somebody say amen. I love this version. It talks about on 31st July of my 13th year, while I was with the Judean exile beside the Chebar River in Babylon, the heavens were opened and I saw the visions of God. Tufike mahali pale. Give us another version. Tupatie another version. Tupatie another version. Biblia inasema, now it came to pass in the 13th year, in the fourth month, on the fifth day of the month, as I was among the captives by the river Chebar, that the heavens were opened, and I saw the visions of God. This is the man of God by the name Ezekiel. Ezekiel anaanza kutuandikia habari. I think it's one of the prophetic. Ukisoma kitabu ya Ezekiel, you'll be able to see things katika other realms na katika other levels ambao sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekiel is one of the prophets ambao walianza kuona mambo katika njia ambao sio za kawaida.
Amen.
Ezekiel chapter 1 verse 1 inasema ya kwamba alikuwa katikati ya wale watu ambao wanaitwa mateka, na walikuwa katika Babylon, na walikuwa wanateswa sana, walikuwa katika kando ya mto. Siku moja Daudi akaandika na akasema by the rivers of Babylon. Sasa Ezekiel anasema ya kwamba alikuwa kando ya mto na alikuwa mmoja wale ambao ni mateka. Ezekiel was among the captives, ya kwamba alikuwa ni mateka, lakini akiwa mateka hakuwa na zile shida ambazo mateka walikuwa wanapitia, hakuwa na yale mateso ambazo mateka walikuwa wanaona. Lakini Ezekiel, Biblia inasema ya kwamba na akaona mbingu zinafunguka. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba katika shida zako mbingu inaweza funguka.
Amen.
Wakati uko ndani ya hospitali mbingu inaweza funguka.
Yes. Amen.
Wakati mambo ni mazito mbingu inaweza funguka.
Yes. Amen.
Mbingu haifungukange wakati mambo yako sawa.
Yes. Amen.
Biblia inasema ya kwamba inawezekana Ezekieli alikuwa katika maombi, hata kama alikuwa anaomba kulikuwa na changamoto.
Yes. Yes. Amen. Yes, Lord.
I want to declare and declare today, it does not matter what you are going through today, may your heavens be opened.
Amen. Yes. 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 Amen.
Nasema mbingu zako zifunguke.
Amen.
Wakati mbingu zinafunguka, mateso yanafika mwisho.
Yes. Amen.
Wakati mbingu zinafunguka, mambo ya kawaida yanafika mwisho.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu kizuri katika haya maisha, hakuna kitu kizuri kimezidi dhahabu na pesa, kimezidi majina na nguo nzuri kama kufungukiwa na mbingu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
One of the promise Nathanieli aliambiwa na Yesu ni kwamba ukikaa na mimi utaona mbingu zimefunguka.
Amen.
One of the greatest promises Nathanieli aliambiwa ni kwamba, ni kwa nini Bwana akamwambia kuhusu mbingu kufunguka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengi sana matajiri, lakini mbingu zao zimefungwa.
Hallelujah.
Kuna watu wengi wamejenga majengo Na nyumba nzuri, lakini mbingu zao zimefungwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nani hufunga mbingu? Mungu mwenyewe anaweza funga mbingu za watu. God himself, Mungu mwenyewe. Biblia inasema katika Second Chronicles chapter 7 verse 13 ya kwamba wakati nitafunga mbingu. Hebu tupatie hiyo andiko. Second Chronicles 7 verse 13. God himself can shut heavens for people.
Amen.
Mungu anaweza fungia watu mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Tuachane na shetani kidogo. Naongea kuhusu mbingu. Biblia inasema when I shut up heaven and there is no rain, wakati nitafunga mbingu na hakuna mvua. Sio mvua ya kawaida. Bwana anaongea kuhusu mambo ya amani ambayo tulikuwa tunaongea jana. Asa alikuwa nayo ya kwamba wakati nitafunga mbingu na hakuna mvua, or command the locusts to devour the land or send pestilence among my people. Sasa Bwana anasema wakati yeye mwenyewe atafunga zile mbingu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa kama hili tunaweza fungiwa mbingu, na ninaona kanisa zimejaa watu mamilioni na zaidi ya mamilioni, lakini wako chini ya mbingu imefungwa.
Amen.
Mbingu haifungukangi kwa sababu watu ni wengi. Mbingu haifungukangi kwa sababu watu ni wachache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza kuwa vile tuko hapa watu kama 10 ama 20 na mtu mmoja peke yake mbingu yake ifunguke.
Amen.
Mmoja katika ibada.
Amen.
Mmoja tu katika ibada. Wakati mbingu inafunguka, haifungukii watu wote. Biblia inasema Ezekieli mwenyewe ndiye aliona imefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakati Stefano anapigwa na watu, anasema ninaona mbingu inafunguka. Hawa ambao wanampiga wanaangalia juu, hakuna kitu wanaona, kwa sababu mbingu ni spiritual, mbingu sio physical, na huwezi iona na macho ya mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi iona na macho ya mwili, inaonekana na macho ya kiroho.
Hallelujah.
Wakati wanapiga Stefano, Stefano anainua macho juu, macho ya kiroho, anainua macho juu, anasema haya, ninaona mbingu imefunguka.
Amen.
Wengine akina Saul wanafungua macho, wanashindwa. Anasema ninaona Baba, ninaona Yesu Kristo ameketi katika mkono wa kulia wa Baba, lakini anasema wasamehe. Sasa watu wanashindwa, wao unaongea kuhusu nini? Kwa sababu wakati mbingu inafunguka inakuwa ni personal.
Amen.
Katika ibada ya leo ninaomba mbingu yako ifunguke.
Yes. Amen.
Ninaomba mbingu yako ifunguke.
Amen.
Ninaomba mbingu yako ifunguke.
Amen.
Wakati mbingu inafunguka, roka zinafika mwisho.
Yes.
Shamba yako inaanza kuproduce.
Amen. Yes.
Magonjwa yanafika mwisho.
Amen.
Magonjwa yanafika mwisho.
Amen.
Wakati mbingu inafunguka, kuna mambo lazima yatendeke katika maisha ya wanadamu.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua jana tumekuwa na discussion kubwa sana pale kwa ofisi. Kuna kitu niliandika, niliandika nini? Injili na nini? Na maendeleo. Sasa leo nimepata pastor mwingine, nitawaonyesha. Nimepata pastor anaitwa Pastor Isaac, Pastor Kahora. Amechukua hiyo picha yangu. Sasa ameandika hapo juu Pastor Mwatha MCA 2017. Nitawaonyesha iko hapa Witeithie Ward. Na akaandika hapo chini, ameandika namna gani? Maana nimeiona saa hii. Your vote is your choice. Nikatafuta namba ya huyo Pastor Kahora. Hajaandika, sijaiona. Nikashindwa huyu mtu anataka nini? Iko hapa, nitaonyesha. Katika zile groups nilikuwa nimeandika, kuna group hapo sio inaandikwa Marafa or something. Sasa nikaona, nikamfuata nijue ni nani. Ni kwa nini aliongeza? Kwa nini ndicho unakasirika? Sinaongea vile nimeona. Si nitawaonyesha baada ya hii. Ama mtaki niwaonyeshe? Iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko hapo. Iko hapo. Na mtu wa kwanza nimetumia ni my mom. Kaambia angalia kuna mtu ameandika hii. Hii. Sasa sikizeni hapa. Wakati mbingu inafunguka, when the heavens are opened.
Open.
Sometimes we must fight carnality.
Amen.
We must destroy carnality. Anasema when I shut up heaven and there is no rain. Kwa sababu wakati Mungu anataka kudiscipline watu, wakati Bwana anataka watu wamrudie, wakati Bwana anataka watu wamtambue, huwa anawafungia mbingu. Unaweza kuwa umeokoka, unatafuta kazi na upati, mbingu ilifungwa kitambo. Na si ati Mungu anakuchukia, ni kwa sababu pengine Bwana angetamani wewe mwenyewe ukaweza kumrudia. Kuna watu wazuri, watu wanaomba, watu wanafunga, watu wanapenda Bwana sana, na Mungu angetamani kuwaonyesha mapenzi yake katika maisha yao.
Amen.
Mungu anakufungia mbingu. Sijui kama andiko lingine tutasoma kesho. Daudi alikuwa na complain, anaambia Bwana, ni kwa nini walevi, ni kwa nini washerati, ni kwa nini watu hawajaokoka wanaendelea kuinuka na kubarikiwa? Watu hawampendi Mungu hata kidogo. Akawa anatetesha Mungu sana. Daudi akawa anatetesha Mungu sana, naye Mungu akamjibu, naye Jehova akamjibu, akamwambia kuna utofauti wa watu wa ulimwengu na watu wa Bwana.
Amen.
Ndio Biblia inasema my people, my people.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When I shut heaven and there is no rain, or even command the locust to devour the land. Locust is an enemy. When you see the word locust in the Bible, it represents an enemy.
Amen.
Bwana anasema wakati atakutumia adui. Salimia mtu mwambie Mungu anaweza kutumia adui.
Mungu anaweza kutumia adui.
Anaweza kutumia adui akuvuruge.
Amen. Amen.
Wacha wewe mnasemanga Yesu ni Bwana. Unaanza kusema fire. Mungu anakuuliza fire ya nini? Ni mimi nimemtuma. Or command the locust to devour the land, or send pestilence among my people. Pestilence ni nini? Ni tumagonjwa tu. Mungu atume tumagonjwa. Maana God, Mungu ndiye aliumba hata magonjwa. Ni wangapi wanakubaliana na mimi? Nasema Mungu ndiye aliumba magonjwa. Ni wangapi wanakubaliana na mimi?
Yes.
Na sio magonjwa yote, kuna magonjwa ya kipepo. Chochote kiko katika ulimwengu kiliumbwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ni wangapi wanaamini hivyo?
Yes.
Hata uchawi uliumbwa na Mungu. Ni wangapi wanajua uchawi uliumbwa na Mungu? No, hata mkatae, hiyo ni ukweli. Biblia inasema chochote kina exist ni yeye alifanya nini?
Aliumba.
Aliumba.
Amen.
Sasa hiyo ni revelation. So lakini verse 14 inasema nini? Verse number 14 inasema, verse 14 inasema, verse number 14 inasema, if my people who are called by my name will humble themselves. Jambo la kwanza is humility. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
For you to unlock a heaven, ndiyo mbingu yako ikaweze kufunguka. Jambo la kwanza, you must be very humble. Na humility huonekana kwa matendo na maneno. Humility begins in the heart. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hawananga maneno mengi na kuna watu wana maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu very humble, hata wabarikiwe namna gani, hata wainuliwe namna gani. Mimi nimeiona mtu, sijui nani tulikuwa tunazungumza leo. Kuna mtu rafiki yangu leo tumemzungumzia sana. Huyo jamaa tulikuwa tunaona kama anapenda Mungu kwa sababu ya umaskini. Kuna jamaa hapa tu Witeithie. Huyo mtu hakuwa na kazi, amerarukiwa. Kila wakati alikuwa kanisani akiomba na kufagia kanisa. Ni mzee saa hii. Kufanya mambo haya yote mwanadamu anaweza fanya. Wakati Mungu alibariki huyo jamaa, tulikuwa nadhania sasa ya kwamba sasa commitment imefika mwisho. Wakati huyo mtu alibarikiwa, saa hii naongea na wewe kwa sababu ni mmoja wa makanisa ya hapa Witeithie. That guy is so much committed, hata kuliko mwanzo. Ako na gari yake, lakini sio kama hii yangu, ni gari kubwa kidogo kuliko hii, inaitwa Premium KDE. Huyo jamaa kanisa yao inanga parking, anaendanga anashikanga watoto wake na bibi yake, wanaenda kanisani miguu. Nikashindwa, tukawa tunaulizana ni wangapi siku ya leo wakibarikiwa na Bwana na kanisa haikosi parking wataenda kanisani na miguu? Ni wangapi hapa? Ni wangapi? Parking hii yetu iko na magari kidogo. Sasa hivi nimeshukuru Bwana, tuna magari tatu sasa hii hapa mbele.
Yani parking, Mungu atubariki parking zetu kama saba zijae. Na wewe useme kwa sababu Mungu amenibariki wakati parking zimejaa, sitakuwa nang'ang'ania parking. Oreda ya kanitha nikiwa miguu nitaenda hivyo. Wengi watafika kanisani mapema, sio kwa sababu walikuwa wanataka, ndio wasikose nini? Parking.
Parking.
That is not humility.
Amen.
Humility means giving people the leeway, kupatia watu nafasi kwanza.
Amen.
Humility ni ile roho ya kutojiona unaona wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ile roho. Nilia mimi ni humble siku moja, mimi ni humble sana, ni vile mjuangi. Nilia mimi ni humble siku moja. Ni wangapi na mimi ni humble? Tuanzie hapo. Kati nilienda mkutano nikakula wa mwisho. Hai, watu nikakula wa mwisho. Nikaacha watu wote wapange laini. Nikasema leo si kuna watu wanakulanga wa mwisho? Si kuna watu wanakulanga wa mwisho?
Yes.
Wakati kuna sherehe. Nikaambia watu wachana mimi. Leo hata mimi nataka nikule wa mwisho. Nisikie chakula za mwisho zinaonjana namna gani. Na Mungu ni mwema. Kabla nifikiwe chakula kikaisha. Chakula kikaisha. Chakula ikiisha utafanya nini? Si utaanza kunungunika? Nikawaambia tu ni sawa. Kwa sababu watu walikuwa kuchukua chakula, wanachukua sijui nyama, pale mwisho kuna chai. Chai ya ishangi ya mwisho. Kuna chai na whatever. Mimi nikachukua chai nikasema niko sawa. Lakini mahali nilikuwa naenda kuketi, maana kwa wachungaji, nikapata wamekula, wameshiba, wamebakisha. Nikaambia Mungu, kumbe mimi nilikuwa nabakishiwa hizi nikiwa wa mwisho. Humility inaonekananga na actions.
Amen. Amen.
Hata sio venye unasema, hata sio venye unatembea. Humility, tu vitu kidogo sana hivi tunamaanisha sana. Small things they mean a lot.
Amen.
Vitu kidogo sana kama kuona nyanya ama mama mzee. Sasa nimekuwa na mama wa hapa, wa Suma, wa hapa. Jana niliwaambia nasumbuka sana akili na ningetamani kazi yake irudi. Mimi mwenyewe tu ndio nilichangia vitu zake zibebwe, na nikasema zitarudi nikipiga simu. Leo nikasumbuka sana, nikapiga simu nikamwambia, hebu iteni huyo mama. Akaitwa huko. Nikamwambia nataka huyo mama arudi job. Wakati alienda kwa hao watu officers, nikapigiwa simu nikaambiwa, pastor, huyu mama anasema hajauza kutoka ile siku tulichukua vitu zake, unataka namna gani? Nikamwambia hebu achilieni vitu kwanza. Mama uko wapi? Tuko Juja. Kwanza kuja kwangu kwa ofisi. Mama akaja. Kumbe ni mama mdogo sana. Mama mdogo sana. Nikamuuliza sasa, ni kwa nini tunasumbuana? Na kabla nimpeleke, nilikuwa nimemtumia scripture 1 Corinthians chapter 6 inasema kabla mpelekane kotini, mketi chini mfanye nini? Muongee. Mama kumbe ako na mimba, sikuwa ninajua. Nilikuwa najua mambo ya maternity, lakini mimba sikuwa najua niko. Akapanda pale, akastrain, akaja, nikamwambia, waambie watu wako waseti vyombo. Watu wake wakaseti vyombo. Waambie waangalishe pande hii. Hivyo, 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 hivyo. Juu nataka hivi na hivi na hivi. Mama kaniambia, pastor, kwa sababu umenitetea na mimi sitakuangusha. Hata hivyo zinaongea ni mimi nimesema iwekwe hivyo hivyo. Na sasa nikisema zinyamaza kabisa zitanyamaza. Lakini humility wakati mwingine inaonekana na njia kama hizo. Yeye kuja pale pia nikajua kumbe Suma, akaniambia Suma imetoka wapi. Mambo tukaongea sana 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 sana. Humility, Biblia inasema wakati watu wangu watanyenyekea, wakati watanyenyekea. Humility huonekana kwa njia za kawaida sana. Unaendesha gari yako hivi, unafika mahali watu wanastahili kuvukia barabara, pande hii kumejaa watu, unasimamisha gari, unaambia kwanza vukeni. That is humility. Wakishamaliza kuvuka, unaendelea na safari. Si wakati wanavuka, hapo ndio unaweka speed kabisa juu umechelewa. That is not humility.
Amen.
Humility huonekana ukiingia kanisani kama hii, unaweza keti hapo mpaka pastor amalize kuhubiri, akisema neema, mnaenda nyumbani. Humility huonekana wakati Asha anakuambia usiketi pale, keti hapa, na uwezi kasirika. Wakati Biblia inasema when my people will humble themselves, Kuhumble sio kupiga magoti na kulia. Kuhumble ni actions. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Humility. When my people will humble themselves. And let me tell you something. Humility is a key of opening the heavens. Wakati Bwana anataka kubariki watu, wakati Bwana anataka kuinua watu sana, anaangalianga the key of humility.
Amen.
Biblia inasema hata wakati Rehoboam Bwana alimuuza kwa Shishak. Hebu nipatie andiko Second Chronicles 12 verse 7 verse 6. Hata wakati Bwana aliachilia adui aende atese Rehoboam, Rehoboam akanyenyekea sana. Naye Bwana akasema, hebu sikiza hapa. Naye Bwana akasema, so the leaders of Israel and the king, they humbled themselves and they said, the Lord is righteous.
Amen.
Onoko Ngai ni atwendetie, Ngai no mwega. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakasema hata kama Mungu amechangia sisi tuwe maskini, bado Mungu ni mzuri.
Amen.
They humbled themselves. Viongozi wakanyenyekea, naye mfalme akanyenyekea. They say the Lord is righteous. Verse 7 inasema nini? Verse number 7 Biblia inasema, now when the Lord saw that they humbled themselves. Humility ni Mungu anaonanga. Biblia inasema when the Lord saw, wakati Bwana aliona hawa watu wamenyenyekea. Ninaomba kunyenyekea kwako kuonekane na Mungu.
Amen. Amen.
Ninaomba ibada yako ikaweza kumfikia Bwana.
Amen.
Wakati unanyenyekea, usinyenyekee kwa sababu ya watu.
Yes. Amen.
Nyenyekea kwa sababu kuna jicho la mbinguni ambalo linakuona.
Amen. Amen.
Nyenyekea kwa sababu kuna Mungu aliye juu sana ambaye anakutazama.
Yes. Yes, Lord. Amen.
Nyenyekea kwa sababu kuna Mungu ambaye ni Alpha na Omega, ataona mambo yako.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema when the Lord saw that they humbled themselves, the word of the Lord came to Shemaiah saying, they have humbled themselves. Bwana akatuma neno kwa nabii Shemaya, yule ambaye alikuwa ametumwa kupelekea Rehoboamu ujumbe, nitakupatia na kwa adui. Yeye tu aliyeleta habari mbaya akalete habari nzuri. Nimekuja kutangazia, wakati unanyenyekea, aliyekuletea habari mbaya atakuletea habari nzuri.
Yes, Lord. Yes. Yes. Yes.
Waliosema hautainuka watasema utainuka.
Yes. Amen.
Waliokuwekea vikwazo wenyewe watazitoa.
Yes. Amen.
Waliosema huwezi fanikiwa wenyewe watasema angalia venye umefanikiwa, kwa sababu watakuwa commanded by a force from heaven.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi zile vita nimepigana, hata leo kuna vita mimi mwenyewe nimekuwa nikipigana. Leo tu, leo, leo, leo tu. Vita kali sana. Kali. Kali. Na hiyo nitaiongea siku moja. Mimi kuna kitu moja siwezi simamia. Mimi siwezi simama wakati mtu ananyang'anya mtu mwingine. Huh? One of my family members alikuwa amepanga mpango wa kukon mtu mwingine, na akanipigia simu ati tupange vitu mkono. Nikamwambia conmanship, shindwe pepo. Mimi tupange vitu con mimi. Hata kama tumezaliwa tumbo moja, mbingu sio moja. Mahali mtu ataenda anapangia hapa hapa hapa. Na ndio saa zingine mimi sipendangi kuingiana sana na watu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huh? Nilisikia mtu hapa akiniambia mbinguni ni mbali. Mbinguni ni hapa tu. Just here. Kufunga macho hivi kufungua, umeingia heaven ama umeingia hell. Kufunga tu hivi. Kutoka, Paulo anasema kutoka ndani ya mwili ni kuwa ndani ya roho. Kutoka ndani ya mwili unaingia ndani ya roho. So naye Bwana akatuma Shemaya. Inua mikono miwili juu.
Sema my Father, my God, katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my God, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo, Bwana niko tayari kupokea ujumbe wako katika jina la Yesu Kristo.
Sema siku ya leo, Bwana niko tayari kupokea ujumbe wako katika jina la Yesu Kristo. Nipe roho ya kunyenyekea, nipe roho ya kunyenyekea Bwana, nipe roho ya kunyenyekea katika jina la Yesu Kristo.
Nipe roho ya nipe roho ya nipe roho ya katika jina la Yesu Kristo.
Sema roho ya kiburi, sema fire, sema fire, sema roho ya kujiinua katika maisha yangu shindwe milele.
Roho ya kiburi, fire, fire, roho ya kujiinua katika maisha yangu shindwe milele.
Sema roho ya kiburi katika maisha yangu chomeka kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya kiburi katika maisha yangu chomeka kwa moto katika jina la Yesu.
Bwana akaona na akasema, tazama, tazama venye viongozi na mfalme wamenyenyekea.
Amen.
Hiyo verse 7 usiondoe. Venye mfalme na kiongozi wamenyenyekea. Therefore I will not destroy them. Bwana anasema kwa sababu ya kunyenyekea, venye nilikuwa nimepanga nimepangua.
Amen. Hallelujah.
Ninaomba kama kuna mpango ulikuwa umepangwa kinyume na maisha yako, ninaomba Bwana apangue.
Yes. Amen.
Ninaomba Jehova apangue.
Amen.
Ninaomba Mungu apangue.
Amen.
Hata kama ni shetani alikuwa amepanga, natangaza ipanguliwe.
Yes. Amen.
Hata kama ni wachawi walikuwa wamepanga, natangaza ipanguliwe.
Yes.
Hata kama ni maadui walikuwa wamepanga.
Amen. Yes.
Oh my God.
Hallelujah.
Hebu sikiza hiyo. Inasema therefore, I will not destroy them. Sio kwa sababu ya mambo mengi, kwa sababu ya kunyenyekea.
Amen. Amen.
Bwana akaona mbingu yao ikafunguka.
Yes. Yes.
Bwana hawezi ona kama mbingu haijafunguka.
Amen. Yes.
Ninaomba usiku wa leo mbingu yako ikaweza kufunguka, naye Bwana akaweza kuona hata kunyenyekea kwako, hata kujitolea kwako, hata ibada yako, hata moyo wako, hata maombi yako, hata sadaka zako, hata dua yako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes, Lord. Yes. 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 Amen.
Naye Bwana akaona.
Jesus.
Ngai akiona hii na akiwa ndiko manina, but I will grant them some deliverance, ya kwamba nitawakomboa, nitawakomboa.
Amen. Amen. Amen.
I am going to grant them some deliverance because they have just humbled themselves.
Amen. Amen. Amen.
Hawa watu hata si kuomba waliomba, yaani mioyo yao ilinena zaidi, wakaletwa ujumbe, tutawamaliza.
Hallelujah.
Wakapokea ule ujumbe, lakini wakasema aliyeleta ujumbe ni mwanadamu, ambaye anaweza tuonyesha deliverance ni Mungu. Mioyo yao ikatamani sana Bwana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
I will grant them some deliverance. My wrath shall not be poured on them, shall not be poured on Jerusalem by the hand of Shishak. Hasira zangu hazitawafikia kwa mkono wa Shishak.
Amen.
Sikizeni hapa.
Hallelujah.
Ezekieli akawa mahali pale. Verse 8 inasema nini? Verse number 8. Nevertheless, they'll be servants that they may distinguish my service from the service of the kingdom of the nation. Sasa turudi mahali tumetoka. Ezekieli anasema nikaona mbingu zimefunguka. Sikizeni hapa. A very, very important something. Number one, wakati mbingu inafunguka, Ezekiel chapter 1 verse 1. Wakati mbingu inafunguka, Biblia inasema akaanza kuona maono ya Mungu, the visions of God. Kuna maono ya shetani, kuna maono ya mwili, kuna maono ya kawaida.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimeona watu ambao wanaongozwa na mwili. Mtu anakuambia niliona. Sasa ni vizuri ukaweza kujiuliza, uliona kutoka kwa Mungu ama uliona kutoka wapi? Ezekiel anasema nikaanza kuona, sio maono moja, the visions of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kuona. Kuna watu wengi sana nimesikia wakinizungumzia mimi mwenyewe, apostle, apostle. Zingine najua hapo ni ugali, zingine najua hapo ni muthokoi, zingine najua ni kiu ya maji, zingine najua unataka sadaka, na kuna zingine nasikizanga najua hapo kuna Mungu. Kama yenye nabii wa Malawi alileta, Ya kwamba aliniona nikiwa na trakta nikitoa vizingiti za miti. Shamba ilikuwa ni kubwa sana. Jana wakati tulikuwa tunaongea na board, hiyo ndio nilisahau, nilikuwa nataka kuambia hiyo ya kwamba mahali tunaenda, hiyo maono ni ukweli. CBD within a very short time imetukataa.
Amen.
Hapa itakuwa ni lunch hour.
Amen.
Tunaenda kwa uwanja mkubwa sana.
Amen.
Tutajenga cathedral tutajenga cathedral, shule na kila kitu.
Amen.
Kwa sababu yale maono aliona ni maono makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maono makubwa sana.
Makubwa.
Na hiyo nikaweka tick.
Amen.
Akaniambia sijui ni wapi, lakini niliona kuna kazi kubwa sana ulikuwa unafanya, lakini bahati mbaya nilikuwa peke yangu, hakukuwa na watu wa kunisaidia. Kwa sababu wakati mwingine maono inakuanga personal.
Amen.
Watu hawezi kuelewa. Biblia inasema huyu jamaa Yusufu anaota, anasema sasa niliona nyota na jua na mwezi zote zimeniinamia. Babake anamwambia wacha utoto. Anamuuliza hata mimi na mama yako tutakuinamia? Yaani unamaanisha hii ndoto ya pili inasema hata mimi na mama yako. Lakini Biblia inasema but Jacob kept that in the heart.
Amen.
Akaiweka ndani ya moyo.
Amen.
Kuna maono utaona sio ya sasa na sio ya leo, ni ya miaka 10 inakuja.
Amen.
Ni ya miaka 20 inakuja.
Amen.
Sipokee neema ya kuona maono ya Bwana.
Amen.
Sipokee neema ya kuona maono ya Bwana.
Amen.
Wakati mbingu zinafunguka, jambo la kwanza unaona, lazima uone maono ya Jehova.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi una kiatu ya pesa ngapi, haijalishi ni suti ya pesa ngapi. Watu hawapokeangi maono kwa sababu wamejipaka perfume ya bei kali. Mtu anaweza kuwa hata hana nguo na hajakula na ana njaa na sio kupenda kwake, lakini Bwana amuonyeshe maono makubwa.
Amen.
Maono makubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mbingu inafunguka, kanisa kama hili, kama tungetamani kwenda mbali kama viongozi na kanisa, we must rely on the visions of God.
Amen.
We must rely on the visions of God.
Amen.
Maana maono ya Mungu yana uwezo ya kujitengenezea njia. Kama hiyo maono ya shamba kubwa, ninajua kama ni ya Mungu, hiyo shamba Mungu atatengeneza njia.
Amen.
Na itapatikana.
Amen.
Maono ya Mungu, maana ni maono ya Mungu. Kuna maono ya mwanadamu. Kama mimi maono yangu hii wiki ni kununua drum set. Hiyo sio ya Mungu. Hiyo sio ya Mungu. Ama kununua drum set ni maono ya Mungu? Hiyo ni ya Mungu. Kugura drum set.
No.
Ngai ndonanagia tundu twa wana.
Amen.
Ngai ndonanagia tundu twa ki? Twa wana.
Amen.
Ati niliona Mungu umenunua kiatu ya 3000. Hiyo Mungu hananga hiyo upuzi.
Amen.
Eh? Umevaa suti ya 30,000. Hata mambo ya gari sio maono ya Mungu.
Amen.
Gari labda kidogo sana.
Amen.
Yaani ni ile tu unasikianga unaona katika the shadow. Ati Mungu alinionyesha ukiwa na gari kubwa. Hiyo sio maono ya Mungu. It is not.
Amen.
Mambo ya gari. Gari ambayo inaweza nunuliwa na pesa za Kenya. Maono ya Mungu ni zaidi ya Kenyan shillings.
Amen.
It is more.
Amen.
Kuna vitu zingine za kawaida sana.
Amen.
Ati niliona umejenga nyumba ya rumu moja. Sasa Mungu hana kitu kingine ya maana ya kuonyeshana isipokuwa ya 10 by 10. Wacha tuone Ezekiel aliona nini, ndio mkaweze kuelewa maono ya Mungu nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu kama Danieli, wakati mbingu zilifunguka, hawakuona wakikula chakula na mfalme. Waliona watu wakikombolewa, wakirudi Yerusalemu, wakitoka Babylon.
Amen. Amen.
Na ndio unaona watu kama kina Danieli walitabiri, walikuwa wanaona mende zinapepea juu ya hewa hivi. Yale maono walikuwa wanaona, hiyo maono yao ni ndege ambazo ziko siku ya leo. Yale mambo Danieli alikuwa anaona miaka zaidi ya 2000 imeisha, hakuwa anaona vitu za kawaida.
Amen.
Alikuwa na, ndio sasa tunaona siku ya leo. Isaia aliweza kuona na akaona a son has been born.
Wakati mbingu ilifunguka, akaona na akasema yule mwana ataitwa Emmanuel. Ataitwa mwana, kwa sababu sio maono ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna what we call the personal will na kuna what we call God's will. When you align yourself with the will of the Father. Ezekieli ako hapa kando ya mto. Sijui kama umeikuta usiku, ujue venye kuna kuwa na baridi kando ya mto. Kuna kando ya mto kuna chura usiku unasikianga grrrr, hata hujui zinatoka wapi. Kuna mnyama twingine tunatoanga, tunafanyanga hivi tunatoa mwangaza. Kuna umbu, kuna kila kitu mbaya. Lakini despite all that, Ezekiel would able to connect with heaven. I want to declare, despite what you are going through, you are going to connect with heaven.
Amen. Yes, Lord. Yes. Yes.
I am saying you are going to connect with heaven.
Amen.
Na saa zingine wacheni waambie watu wa Mungu, ni vizuri kujichocha katika mambo ya Mungu na katika mambo ya kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaona maono ya Mungu. Maono ya Mungu ni nini? Kama utaona maono, ni hizo mambo unasikia tukiongea hapa. Tulikuja hapa Witeithie, hakukuwa na supermarket, na Bwana akaanza kuongea watu, we bring the kingdom of God down, we all those kind of things.
Amen.
Today we can say, hata kama hatujaona yote, yale mambo tulikuwa tunaona katika roho yanatimia.
Amen.
Yanatimia saa hii.
Amen.
Tungiona supermarket ndio hiyo. Tungiona bank ndizo hizo zimekuja. Na hata saa hii ninaona Witeithie kuna super highways zitajengwa mingi sana hapa. Na juzi nikawaambia, hai hii CBD inaenda wapi? Huko, huko juu kwa damu. Huko juu ndio CBD inahamia. Huko tunaenda. Akaona maono. Maono wakati mwingine inaweza kuwa ni short term, wakati mwingine inakuwa ni long term. Bwana Yesu sana.
Amen.
Abrahamu angeona watoto wa Israeli wamekamatwa, wamepelekwa katika captivity, na baada ya miaka 400 wameachiliwa. Alikuwa na plead na Mungu, alikuwa na plead na Jehova, na sasa hiyo ilitimia baada ya miaka mingi sana kutimia.
Amen.
Maono ya Bwana sio maono ya kuchezea.
Amen.
Mbingu ikifunguka hivi, ile kitu mimi nafurahianga na Isaia ni kwamba wakati aliona mbingu imefunguka, nitaongea hiyo kesho, midomo yake iliguswa, akaambiwa hii midomo ni michafu. Sasa mwenzako mwambie midomo inaweza kuwa ni michafu.
Midomo inaweza kuwa ni michafu.
Akapakwa nini? Aliguswa na nini? Na kaa moto. Maana wakati mbingu inafunguka, kuna vitu hauwezi ongea na mdomo yako.
Amen.
Unaongeanga vitu za mbinguni hivi. Vitu za mbinguni hivi. Unaongea mambo watu wanaona kama wewe ni wazimu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unaongea mambo watu wanaona kama wewe ni wazimu. I saw the visions of God. Because I want us to pray. Hebu tuende verse number 2. Verse 2 inasema nini? I saw the visions of God. On the fifth day of the month, which was in the fifth year of King Jehoiakim captivity. Verse 3 inasema nini? Now, the word of the Lord came express to Ezekiel the priest. Neno la Bwana wakati mbingu ilifunguka, hata kama walikuwa wengi, likakuja express kwake. I pray today, may you experience the word of God.
Amen. Amen.
The word is Jesus. May you experience the word of God in your life.
Amen.
Inua mikono mwili juu. Sema, Baba, niko tayari kupokea neno lako katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, niko tayari kupokea neno lako katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
The son of Buzi in the land of Chaldean by the river Chebar, and the hand of the Lord was upon him there. The hand of the Lord was upon him there. Verse 4 inasema nini? Verse number 4 inasema nini? Then I looked. Sasa akaangalia. Hebu angalia. Wakati aliona mbingu imefunguka, akatazama. And behold, a whirlwind was coming. Huh? Sita ngoma siaka. Huh? A whirlwind was coming. Akaangalia akaona. Wakati unaona hizo ngoma siaka zikikuja, kuna kitu ambayo itatendeka. Tulikuwa tunaambiwa tukiwa watoto ati zinabebanga mtoto. Ni kweli?
Hiyo whirlwind. Do you know the whirlwind? Wewe uigua ni siku wa mwana? Waigua siku wake? Ngoma. Wewe uliambiwa zinabebanga nini? Eh? Siski? Eh? Siku wa ngoma. Wewe uliambiwa zinabeba nini? You have no idea. Na mwingine anakaa kujua. Ruth, uliambiwa zinabeba nini? Eh? Haujui. Akaona. Sasa hii whirlwind, hebu sikizeni. Wakati unaona kitu kama kile katika vision, even today, there is some deliverance that is about to take place. A massive deliverance.
Amen. Amen.
Kuna ukombozi ambao unatendeka ambao si wa kawaida. Bwana Yesu sana.
Amen.
So akaona. Unajua ngoma siaka haziendangi hivi. Zinaendanga aje? Anti-clockwise, eh? Ithiaga ũũ kana ithiaga ũũ? Cithiaga atĩa? Eh? Cithiaga atĩa? You have no idea.
Anti-clockwise.
Ũguo?
Yes.
Aca, Alice. Cithiaga atĩa? Cithiaga ũguo kana ũguo?
Anti-clockwise.
Hivi ni clockwise. So zinaendanga hivi ama zinaendanga hivi? Ama hamjui? Ama mjaitazama? Zinaendanga hivi? Hebu endeni muangalie. Was coming out of the north. Hebu sikizeni. North, when you see the word north in the Bible, it talks about the enemies of Israel. Ukiangalia kitabu ya Amos na sana sana kitabu ya Jeremiah, Mungu anauliza Jeremiah, unaona nini? Anasema katika upande wa north I see a pot. Amos anasema katika north ninaona mti unakaa wa grapevine. Kwa sababu adui wengi wa Israeli walikuwa wanatokana north side, the captivity. Bwana Yesu sana.
Amen.
So when you see the word north there, it is not just a word, it's a statement. Bwana Yesu sana.
Amen. Amen.
Anasema, hebu sikizeni hapa, wako hapa katika mateka, wamekaliwa sana hapa, wanateswa sana hapa, lakini wakati mbingu inafunguka anaona ukombozi unakuja.
Amen.
Ninaomba usiku wa leo kuna ukombozi utaona, kuna millionaires utaona, kuna rasilimali utaona, yani kuna kitu utaona.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hata ukiwa hapa chini utaanza kuona mambo makubwa, utaanza kuona neema kubwa, utaanza kuona vita kubwa wakati Bwana anapigana.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama umejiuliza wakati pastor anafanya deliverance anaonanga nini? What do you see? Pastor anajuanga namna gani deliverance imekuwa completed? There are things the man of God will see the normal people cannot see.
Oh yes. Amen.
Unajuanga aje deliverance imekuwa complete? How? He could see. Inua mikono mwili sema Bwana nionyeshe.
Bwana nionyeshe.
Hebu inua mikono mwili sema Bwana nionyeshe.
Bwana nionyeshe.
Just let me see.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua siku moja nitawaambia kuna mambo fulani niliona. Siku moja tu. Lakini sasa kuna disadvantage ya mbingu kufunguka. Nitaongea kesho. Wakati mwingine mbingu ikifunguka unaweza chukia watu wote. Itu rĩngĩhingũka wonio Recho no toko no mumene. Were Ngai hingũrĩra itu rĩa Recho. I want to see this man. Abraham wakati alienda juu mbinguni, wakati mbingu ilifunguka, yule tajiri na Lazaro walifunguliwa mbingu kidogo. Unaona wale watu. Si kuna Musa, si kuna mtu fulani. Hata kutuma huyu ni bure kabisa. Wakati saa zingine mbingu inafunguka, unaweza ogopa. Umwambie Mungu, please, wacha nikae bila open heaven. Let me live the way I live. Sio kila kitu kinakuanga sawa. Mungu anaweza fungua mbingu kuonyesha judgment. Judgment ionekane. Judgment ionekane. Na ndio sasa unaona Abrahamu anapiga magoti. Mungu anauliza, nitaficha Abrahamu yale mambo nimepanga? Nitaficha. Hakuna mahali Mungu, na ndio maana Amos 3:7 inasema Mungu hataficha mtu wake yale mambo amepanga. Kuficha ni nini? Na kufichiliwa ni nini? Ni kukufungulia tu mbingu hivi. Yale mambo Mungu amepanga. Ndio unaona Elisha anasema kesho wakati kama huu. Maana anajua kufunguliwa kwa mbingu anything can happen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna watu wengi sana Mbingu zao zilifunguka, wakakosa kuelewa ni mbingu imefunguka.
Amen.
Wakaanza kuomba maombi mengine fani fani. Ezekieli akaanza kuona. Wakati alianza kuona, hebu tusikie mambo from the north. Judgment, hata judgment ilikuwa inatoka from the northern side. Maadui wa Israeli walikuwa from the northern side. Watu kama akina Canaanites, watu kama akina Perizzites, watu kama akina Babylonian system ilikuwa inatoka from that side. Akaona from the north. Hebu tuendelee. He saw it from the north. Let's continue. Huh? A great crowd with raging fire engulfing itself, and brightness was all around it, radiating out of its midst like the color of amber. Amber mnajua ni nini? Like the color of amber out of the midst of the fire. Sana najua ukisoma andiko kama hile kwa Biblia unapitanga haraka sana, hata hutaki kujua nini kinaendelea. Hebu tupatie na Kiswahili. Tupatie na Kiswahili. Akaona, nikaona, natazama upepo wa dhoruba uliotoka upande wa kaskazini, wingu kubwa pamoja na moto, wingu kubwa sana pamoja na moto ukifanya duara ya nuru. Hebu sikiza hapa, ulikuwa unafanya duara. So in other words, kuna nuru ilikuwa inaonekana hata kama wamekamatwa. Ile nuru inasema ya kwamba there is light at the end of the tunnel.
Amen.
Kuna nuru ya duara na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu. Katikati ya moto huo kulikuwa na kitu inakaa. Tuone hiyo kitu ni nini. Verse 5 as we come to the end. Kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai nne. Sasa katika hii whirlwind kukaonekana four living creatures. Kuonekana kwao kulikuwa hivi, walikuwa na sura ya mwanadamu. Give us any, yeah. Walikuwa na sura. Hebu angalia hapa. Ni viumbe, ni kiumbe nataka kusema nini aje? Ni kiumbe kimoja lakini viumbe vinne. Waliweka watatu ndani ya moto. Nebukadneza anauliza wanne ametoka wapi? Tuliweka Shadrach, Meshach na Abednego. For your information, Danieli hakuwa amewekwa ndani ya moto. Samia mwenzako mwambie that's a false doctrine. Mwambie Danieli hajaiwekwa ndani ya moto.
Daniel hajaiwekwa ndani.
Okay, ni wangapi wanakubaliana na mimi? Danieli hakuwa ndani ya moto. No, Danieli hakuwa ndani ya moto.
Amen.
Unajua nimesikia watu wakihubiri wakati Danieli, Meshach na Abednego. Hapana, walikuwa Shadrach, Meshach na Abednego. Danieli aliwekwa katika tundu la simba. Daniel was not among the three. No. Waliowekwa ndani ya moto walikuwa, si tusome Daniel chapter 4 verse 13. Na tuwajue hawa ni akina nani. Daniel chapter 1 verse 6 and 7. Na hiyo majina yao walibadilishwa na nani? Na mfalme. Hebu tuangalie walikuwa wanaitwa namna gani mbeleni. Tupatie Daniel chapter 1 verse 6 and 7. Hawa watu walikuwa wanaitwa Munene, akaitwa jina Meshach. Alikuwa anaitwa Charles, akaitwa jina Abednego na mfalme. Hebu angalia hapa. Basi katika hao waliokuwa baadhi ya wana wa Juda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Verse 7 inasema nini? Verse number 7 tuangalie hiyo vizuri sana. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimuita Danieli nani? Danieli akaitwa nani? Give us in English. Danieli akabadilishwa jina akaitwa, the chief of staff renamed them with these Babylonian names. Daniel was called who? Belteshazzar. Hanania akaitwa nani? Shadrach. Mishaeli akaitwa nani? Meshach. Na Azaria akaitwa nani? Abednego. Kuna majina ya Babylon. Kuna majina ya nini? Ya Babylon. So Danieli wakamuita Belshazzar. Ndio nataka uelewe ile andiko nataka kukupatia. Hanania wakamuita Shadrach. Ambia mwenzako Hanania ni Shadrach.
Hanania ni Shadrach.
Ukisikia mtu akiitwa Shadrach, unamuita nani? Jina yake original ni Hanania. Jina, mtu ambaye hakupoteza jina. Hebu sikizeni hapa. Katikati ya watu wote wanne katika ufalme wa Nebukadneza ni Danieli peke yake. Hao wengine wote They wali maintain majina ya Babylon. And I pray today, Babylon is not your portion.
Amen. Amen.
Majina ya Babylon is not your portion.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daniel ndiye alijiweka na akasema mimi sio Belteshazzar, maana Belcha naye ni majina ya miungu kama hamjui. Daniel chapter 4 verse 13. Tuone aliyowekwa ndani ya moto. Daniel hakuwa pale. Na mmeamka nyinyi wote. Maana mnaaminiki Daniel aliwekwa. Daniel was not there. No. Then as I saw a messenger, not that one. Hebu tuwekee Daniel chapter 2. Is it 2:13? Tuwekee 2. Kwa nini? Tuendelee verse 14. Hapana. Daniel chapter 3. Tuwekee chapter 3. We must get that one. Acha niangalie mimi mwenyewe. The name of those people. Ni kwa nini nachanganyikiwa na scripture? Yeah, ndio hiyo. Tusome sisi wote. Then Nebuchadnezzar, hao wamesema hatainamia miungu, flew into a rage and ordered that Shadrach. Shadrach ni nani pale mwanzoni? Shadrach ni nani? Hanania. Meshach ni nani?
Mishael.
Eh?
Mishael.
Michelle. Na Abednego? Sasa angalia Shadrach, Meshach na Abednego to be brought before him when they were brought in, tupatie verse 14. So story inaendelea. Hawa watatu ndio waliwekwa ndani ya moto.